Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo jijini Dodoma katika mkutano wa 20 wa taasisi za kifedha hapa nchini. Amesema uchumi wa Tanzania ulishuka kutoka asilimia 6.8 hadi asilimia 4.8 mwaka 2018 2019.
Kuna sekta ambazo kama nilivyosema zimeathirika, lakini sekta ya utalii tuliathirika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mkutano huu utakwenda kuzungumzia hayo pia na kupata nafasi kubwa ya kuyazungumza kwa upana wake, ili mje na mapendekezo madhubuti tutakayoweza kuyatumia katika kufanya recovery ya haraka ya uchumi wetu na kuweza pia kuongeza uwezo wa kuondosha au kupunguza umaskini kwa haraka ndani ya nchi yetu.
Licha ya baadhi ya changamoto zinazoikumba sekta ya fedha hapa nchini, Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba amezitaka taasisi za kifedha kuongeza ubunifu.
Mabenki ya kibiashara waongeze ubunifu na kuleta mapendekezo ya kisera wizarani ili tuweze kuongeza utoaji wa mikopo kwenye sekta binafsi kwenye maeneo makubwa ya kiuchumi kama ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi na sekta zingine ambazo ni kichocheo cha kukua kwa haraka kwa uchumi. Pia waangalie kuweka ubunifu kwa ajili ya kundi kubwa la vijana wanaoshindwa kujiajiri kwa kukosa mitaji ya kuanzisha biashara.